Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe, kulike ama comment. Kwa atakayependa kutaka kujifunza masomo ya ujasiriamali, kwanza kunitafuta kupitia 0762956366 na kujifunza kuhusu ufugaji wa kuku, magonjwa, vitu vyote, chakula, mambo yote yanahusiana na kuhusu kuku. Na hapa ninataka kukupa jinsi ya kuweza kupata faida kwa mfugaji. Lazima kuna mambo ambayo lazima uweze kuyazingatia. Nikukumbushe tu, unaweza kunitafuta kupitia 0762956366. Usisahau kusubscribe, una like, una comment kupitia Yagomba TV. Kuna baadhi ya watu wamekuwa ni matapeli, wanaiba video zangu, wanaweka kwenye akaunti zao. Tafadhali usisubscribe na wala wewe angalia, pata ujumbe, afu baada hapo achana na hiyo. Ila kupitia Yagomba TV ndipo unaweza kwa subscribe. Lakini vile vile namba ambayo nayotoa ndiyo hiyo nayotumia mimi. Epukana na matapeli, kuna baadhi ya watu ni matapeli. Kwa hiyo kuwa makini sana na mitandao hii. Leo nataka kukupa kufuga kwa faida, ufugaji ule wa faida. Lazima uzingatie baadhi ya mambo mbalimbali ili uweze kupata faida wewe mfugaji. Lakini baadhi ya mambo hayo ambayo nakupa kama mfugaji, jambo la kwanza, lazima ufanye usafi wa banda lako. Banda lako lazima liwe safi. Zingatia kuhusu usafi wa mara kwa mara, na hii itakusababishia usipate baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kuja kuathiri kuku wako. Lakini kitu kingine pia, lazima uchague kuku bora wa kuendeleza kizazi na mayai bora ya kuweza kuwatamia kama unatumia kuku wa kienyeji. Lakini kama ni wa machotara, basi lazima uwe na kizazi kizuri ambacho kitaweza kukusaidia kuweza kufanya jambo hilo. Lakini hiyo project yako ambayo unaifanya ya ufugaji, lazima uipende na kuifanya iwe sehemu ya maisha kwa ujumla. Itakusaidia kuweza kuzingatia mambo mbalimbali ambayo yanahusu ufugaji na kuweza kupata faida. Lakini vile vile pia kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanatokea katika kuku wako, lazima uyazingatie. Kwa mfano, unapaswa uweze kuzuia tatizo la minyoo, utitiri na viroboto na magonjwa mbalimbali ambayo yanakuta yanatokea katika kuku wako. Hiyo itaweza kupa faida wewe mfugaji. Kuna mambo mengine pia, chanjo. Ni muhimu sana kuweza kuzingatia chanjo katika kuku wako kila baada ya miezi mitatu. Usisahau vile vile pia kuna jambo lingine ambalo ukizingatia wewe mfugaji inaweza kusaidia. Mambo ya minyoo ambayo nimeshayataja mwanzoni, lakini wataalamu watumie sana. Wataalamu watumie sana ambao wanafahamu mambo haya, hasa inapotokea tatizo walio karibu nawe, ama vile vile kama waliopo mbali, basi unaweza kuwatafuta, wanaweza kukusaidia. Japo na mimi pia nimekuwa nikiwasaidia watu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Naweza kunicheki kupitia 0762956366. Jambo lingine la kuzingatia, kuna chanjo ya ndui. Jitahidi sana uweze kuwachanja chanjo ya ndui at least au angalau mara mbili kwa mwaka. Lakini vile vile pia unapaswa uyaweze kuwapanga vizuri kuku wako kwa makundi mazuri ambayo yanaweza kusaidia kuweza kukaa kwa utaratibu ambao ni mzuri zaidi. Sijasahau kuweza kuambia mtazamaji wa Yagomba TV, kuna swala la lishe ni nzuri sana katika chakula chako. Lazima utengeneze lishe ambayo ni nzuri ili uweze kupata kitu kizuri. Mahesabu nayo vile vile ni muhimu sana. Unapokuwa unafanya biashara yako hiyo, hakikisha kwamba